Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Ati 60. Nani huyu anasema 60? Alikaa miaka mingi, zaidi ya miaka 100 plus. Because alikufa 100 AD plus. Praise the name of the living God. Yohana, kwa nini Yesu alisema hataona mauti? Unaweza uliza, je, Yohana aliona hiyo mbingu kabla afe ama Yesu alidanganya? Ukweli ni kwamba Yohana ndiye mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Nani mwingine ameandika maneno kama Yohana katika kitabu cha Ufunuo? Niinulie mkono kama tuko pamoja. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo ambapo wengi tunasemaga ni ufunuo wa Yohana. Wangapi wanasema ni ufunuo wa Yohana? Nifanyie hivi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nipigie mkono hivi kama unasema hivyo. Si unisalimie kama unasema hivyo. Aha. Wale wanasema sio ufunuo wa Yohana, mkono juu. Wale wanasema hawajui, mkono juu. Unajua lazima ukue katika sehemu tatu. Unajua, haujui, unataka kujua. Haleluya. Yohana 1:1 inasema huu ni ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Ah, wewe sio wa Yesu Kristo. Haleluya. John 1:1. Revelation chapter 1 verse 1.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu ili aonyeshe watumishi wake mambo ambayo ni lazima yatukie.
Ufunuo ulikuwa ni wa nani? Hii ni Biblia. Alipewa na nani?
Na Mungu.
So ufunuo ulikuwa wa nani? Akapatia nani? Ah, wewe. Tupelekane. Hii ni Kiswahili imesomwa. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na nani?
Yesu Kristo Mungu.
Kuja hapa ndugu yangu. Sasa nitawaonesha. Nipe hii simu. Sasa hii simu ni yangu. Nimempa nani? Unaitwa? Eh? Unaitwa Dan. Hii ni yangu, nimepatia Dan. Alafu Dan nilipompa, Dan anasema wewe sasa ukimpata Dan na hii simu utasema ni ya nani?
Ya Dan.
Ya Dan. Alipewa na nani? Na mchungaji. Naye Dan aamue kupatia, nenda upatie mtu yoyote. Alafu niambie anaitwa nani? Na usiende nayo wewe ukipewa. Sio yako.
Anaitwa Pamela.
Umempa Pamela. Sasa Pamela ndiye aliye na simu. Sasa useme Pamela ako na simu. Amepewa na nani? Na Dan. Sasa Pamela atasema ni wa nani? Ni ya nani? Amepewa na nani? Ama ni ya nani?
Ya Dan.
Simu ya Dan. Sasa ukipata Pamela na simu utasema ni ya nani?
Na Pamela.
Ni ya Pamela. Haya, angalia hiyo chain vile imeenda. Ufunuo ulikuwa wa Mungu, akampa nani? Yesu. Yesu akampa nani?
Yohana.
Ah, nipatie makofi. Hallelujah.
Amen.
Ufunuo ulikuwa wa Mungu Baba. When you read the English Bible says the revelation of Jesus Christ which he was given by God. Alafu Yesu Kristo akamfunulia Yohana mambo ambayo hayana budi kuja. Amen. Huo ndio utamu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. So, sasa Yohana akiandika kitabu cha Ufunuo cha Yohana, kuna mambo ambayo aliyaelezea katika kitabu cha Yohana sura ya pili. Kwa hivyo nilikuwa nakupatia historia ya Yohana kidogo ili sasa turudi mahali ambapo tuliposema kwamba tunataka kujifundisha leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu akasema kwamba kuna wengine hawataona mauti. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo akiwa katika kisiwa cha Patmo na alikuwa amefungwa. Alikuwa prison. Praise the name of the living God. And in that prison alikaa pale.
Alichimba migodi. Kwa nini alikuwa amefungwa pale? Walijaribu kumuua Yohana, hawangeweza. Maana Yesu alisema ataishi mpaka aone ufunuo ama aone ufalme wa Mungu, kumaanisha hangekufa kabla ya kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Hapo ungesema amen.
Amen.
Haleluya! Hangekufa mpaka aone ufalme. Kwa hivyo walipomshika Yohana wakamweka kwa mafuta yanayochemuka, Yohana alichemuka pamoja na mafuta, hakufa. Haleluya! Wakajaribu kila mbinu ya kumuua Yohana, hawakufaulu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mfalme alipoona ameshindwa kumuua Yohana, akasema achukuliwe awekwe katika kisiwa cha Patmo achimbe migodi. Nani ashaenda kware kuchimba mawe? Tumetoka mbali sisi. Mimi nishawahi chimba mawe pale Lamu sana. Praise God. Kabla Yesu aniite. Suti ya kwanza yangu kuvaa nilivaa kutoka kwa mawe baada ya kumaliza shule. Kama kuna kazi ngumu ni ya kuchimba mawe, na Mungu asaidie wale watu wanachimba mawe, awainue zaidi. Mtu wa kuchimba mawe mikono huku na mguu huwa karibu zinafanana, kama haujui. Akikugwara hivi, akushika hivi, ndio utajua haujui. Haleluya. Kwa hivyo sasa ukiangalia Yohana aliwekwa pale achimbe mawe, hangekufa. My word is you will never die until kile Mungu ameahidi katika maisha yako kitimie. In Jesus name. Haleluya. Kama Yohana alijaribu kuuawa hakufa, hata wao watajaribu, hautakufa mpaka kile Mungu ameweka kutimiza kwa ajili yako kitimie. Tuingie katika text yetu in the book of John chapter 2. Yohana 2, andika. Yohana sura ya pili, nisomewe kwa Kiswahili yangu ambayo niko nayo ni ya Kiingereza.
Mstari wa ngapi?
Kuanzia 1 hadi mstari wa 10.
Yohana 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Siku ya tatu kulikuwa na harusi katika mji wa Kana ya Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo pale. Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa harusini pia. Divai ilipokwisha, mama yake Yesu akamwambia, wameishiwa na divai. Yesu akamwambia, mwanamke, nina nini nawe? Na saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi ilikuwepo mitungi 6 ya kuhifadhia maji yaliyotengenezwa kwa mawe kwa ajili ya kujitakasa kwa desturi ya Kiyahudi. Kila mtungi ungekuwa kuchukua vipipa viwili au vitatu. Yesu akamwambia wale watumishi, ijazeni hiyo mitungi maji, nao wakaijaza ile mitungi mpaka juu. Kisha akawaambia, sasa choteni hayo maji kidogo, mpelekeni mkuu wa meza. Hivyo wakachota wakampelekea. Yule mkuu wa meza akayaonja yale maji ambayo yalikuwa yamebadilika kuwa divai. Hakujua divai hiyo ilikotoka, ingawa wale watumishi waliochota yale maji wao walifahamu. Basi wakamuita bwana harusi kando, wakamwambia, watu wote hutoa kwanza divai nzuri, kisha huleta ile divai hafifu wageni wakisha kunywa vya kutosha, lakini wewe umeiweka ile nzuri kupita zote mpaka sasa.
Praise the name of the Lord. Nimefika pale kwanza alafu tutaendelea. Nataka uangalie hapo. Katika hii unakuta kwamba kuna miracle 7 ama miujiza 7 ambayo Yesu alifanya katika kitabu cha Yohana. Muujiza wa kwanza ni huo wa kugeuza maji kuwa divai. Muujiza wa pili, Yesu alimponya mwana wa yule mtumishi ambaye alikuwa mkuu wa askari. Na muujiza wa tatu ni wakati Yesu alipata yule jamaa alikuwa mgonjwa miaka 38 katika pool ya Siloamu. Amen. Tunapatana katika pool ya Siloamu.
Muujiza wa nne ni wakati Yesu alilisha, ulikuwa na zaidi ya watu 15,000. Ama tufanye sensa hapa muamini. Hesabuni wanaume muone mko wangapi. Wanaume si ni wachache. Wanawake ndio wengi. Kila mkutano ukienda wanawake ndio huwa wengi. Umeniangaliaje kama sivyo? Hallelujah. Wanawake ndio wengi. Sasa wanaume, Biblia, soma Biblia yako vizuri, haisemangi wanawake. Inasema wanaume elfu ngapi? Nilipiga hesabu ya mwalimu wangu wa theolojia, nikaona walikuwa mkutano ulikuwa na wanaume wengi, because kulingana na sheria ya Wayahudi mwanaume mmoja alisimamia wanawake 10. Kwa hivyo ulihesabu mwanaume mmoja, unahesabu wanawake. Wacheni hivyo mnasema what man can do a woman can do better. Wachaneni na sisi. Hata Biblia inaongea. Haya, tuachane na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba mkutano huo ulikuwa na wanaume 5,000, wanawake hawakuhesabiwa. Praise God. Kwa hivyo sasa Yesu akapatia watu 5,000 nini? Chakula. Hiyo ni ya ngapi? Ya nne. Haleluya. Ya tano, Yesu alitembea juu ya maji. Soma kitabu cha Yohana sura ya 6 16 hadi 21. Alafu ya sita, Yesu aliponya kipofu ambaye alizaliwa hajawahi ona miaka yake yote. Yesu akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Alipomponya ilikuwa baadhi ya miujiza ya mwisho ama muujiza wa mwisho ambao Yesu alifanya ni kumfufua Lazaro kutoka kaburini. Sijui kama unapata hiyo point. Popote Yesu anapoingia kunakuwa na change. That's our message. Siwaambie neighbor, popote Yesu anaingia kunakuwa na change. Simekupatia mambo saba. Kulikuwa na mtu aliyekuwa mgonjwa. Yesu alipoingia miaka 38 akiwa katika puli ya Siloamu, Yesu alipoingia jamaa akabeba godoro. Akaenda wapi? Huwa anashangaa, sioni kama mnashika vizuri. Inaingia vizuri. Leo nataka tukimaliza, ambia mtu leo tukimaliza Yesu atatembea na atakutendea. Haleluya! Maana Yesu yuko hapa. Yesu akija hapa na amekuja na yuko pamoja na sisi, akitembea atatutendea. In Jesus name. Hallelujah. Biblia inasema mama akawaambia lolote atakalowaambia. Hallelujah. Ikafika wakati Yesu akaangalia wale wafanyikazi, akawaangalia akawaambia, sikizeni, atakalowaambia fanyeni. Yesu akageukia wale wafanyikazi akawaambia, choteni maji mujaze mabirika. It was a very simple exercise. Ya kufanya nini? Swali ni hili. Obedience is the key of your success. Hallelujah. Kutii ndio ufunguo wa kufanikiwa kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ye mama Yesu akawaambia, choteni maji mweke wapi? Birikani. Huku napoongea kuhusu birika, watu wengi wanajua mabirika. Si ni kweli? Ukiingia katika nyumba zote ambazo zimejengwa huku nyingi za Waislamu za nini, wanajenganga birika katika bafu. Ni kweli? Ambayo inawekwa kwani nimeongea kitu haiko? Mimi ni mzaliwa wa Lamu na tunajua hizo nyumba yote ukiingia bafu iko na nini? Ama mnaitaka aje? Si inaitwa birika?
Sasa Biblia inasema kulikuwa na mabirika mangapi? Eh? We, kulingana na sheria ya Wayahudi, hebu tusomee hiyo mabirika yalikuwa mangapi? Hao wamesahau.
Mabalasi 6.
Yalikuwa sita, ambayo yalikuwa wapi? Hapo. Yesu akawaambia tekeni maji. The only kazi aliyowapatia ni ya kufanya nini? Salimia neighbor, mwambie lazima utii. Ndio Mungu akutendee. Haleluya! Kufanikiwa kwako ni kutii. Huwa naambia watu hakuna ufunguo mwingine. Ili Mungu tunaweza kukufanyia mambo yote, tukakuombea, tukakupaka mafuta, tukakupatia meza ya Bwana tutapokea, lakini ukakosa kupokea. Kwa nini? Haukutii. Jina la Bwana liinuliwe. Kutii is the key. Yesu aliwaambia nendeni mfanye nini? Chote maji, mjaze mabirika. Kila walifanya, walienda direct wakachota nini? Wakaweka wapi? Jambo la pili, hiyo ilikuwa namba 1, kuchota. La kwanza, endeni mchote maji. La pili ilikuwa baada ya kuchota maji, Yesu akawaambia, sasa hiyo maji mumeweka, choteni mpelekee mkuu wa karamu. That's obedience number 2. Hallelujah. Kutii kwa pili. Yesu aliweka kitu kwa maji? Tuelewane. Yesu aliweka nini kwa maji?
Ai?
Yesu aliweka nini kwa maji? Tupelekane vizuri. Yesu aliweka nini kwa maji? Hakuweka kitu. Na alipowaambia wachote, walichota. Wao waliweka nini? Hao watu waliweka nini kwa mabirika? Na alipowaambia wachote wapelekee mwenye karamu, walichota wakapeleka nini? Ilitoka wapi? Pungie mkono hivi, haleluya. Ambia neighbor tuko area. Haleluya. Haleluya. Ukitii si haina formula. Ama ilitumika nini? Siwaambie neighbor mahali Yesu ametembea mambo huwa sawa sawa. Haleluya. Mahali Yesu ametembea mambo iko shwari. Praise the name of the living God. Yesu aliwaambia choteni maji muweke kwa birika. Mkisha kuchota maji mkimaliza sasa, walipomaliza kuweka maji Yesu akawaambia sasa chukueni hiyo maji mpelekee mkuu wa karamu. Haikuwa, there is no question mark wakati Yesu amesema. Usianze, shida yetu ni kuuliza itakuwaje, itawezekanaje, itafanyika kwa njia gani, itawezekana namna gani? Hallelujah. I remember siku moja nilikuwa tunajenga kanisa, tunanunua uwanja wa kanisa. Nimesikia mtu amesema hapa mnaomba kununua uwanja wa kanisa. Wacha niwaambie, very simple. Rahisi sana. Ambia neighbor ni rahisi. Mahali na hudumu pale Nairobi, uwanja wa kanisa, ploti ya kanisa ya 100 by 100, mnaitaka aje huko? Is it quarter? Ni quarter. 100 by 100. Kwetu ni milioni 15. Fanyie hivi. Si nyingi. Hiyo ni kidogo. Angalia huyu mama ananiangalia ameshtuka. Tukapata ile uwanja tumepata ya rahisi ni milioni 5. Nikaenda kwa chama chetu cha parish. Zetu tunaitaka assembly, parish, then region, then national. Nikawaambia kuna mahali tumeona uwanja na tunataka kununua, mtatusupport. Nikawaambia ni 5 million. Mtu mmoja akaniambia hiyo ni kushtua watu. Lakini Bwana alikuwa amesema. Haleluya. Tukakaa chini tukaongea, tukasema tunanunua. Tukaenda kwa bishop wetu siku moja, tukakaa chini na yeye tukamwambia tunapanga kununua uwanja. Atusupport. Akatuambia hatununui 50 by 100. Tunanunua 100 by 100. Na umesikia ni milioni ngapi? Tukapata uwanja.
Kuna watu walihama kanisa. Wewe kama unaenda endaga mapema, maana uwanja utanunuliwa. Ukishanunuliwa urudi. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu anataka tumjengee madhabahu. Nikaambia watu nanua kuna watu walienda. Tunapoongea na wewe leo, mwaka huu mwezi wa 9 tulilipa pesa ya mwisho. Lakini tunashukuru Mungu tulinunua milioni 11. Tulinunua 11. 11.3 ndio tulinunua. Na saa hii tumejenga madhabahu nzuri. Na tunataka kuijenga uzuri zaidi, tunataka kuiweka ya vioo iwe na utukufu wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikaambia Mungu tulipokuwa tunanunua huo uwanja, nikaambia Mungu pesa yangu nitatoa ambayo sijawahi toa. Mtoto wangu ndiye alikuwa anafanya form class 8. Nikaambia Mungu ile pesa nitatoa, ninapanda kwa sababu ya mtoto wangu. Nisiwahi mtafutia shule. Aliitwa shule sijui nzuri. Hata leo ukimwambia hama hiyo shule ananiambia hapana, siwezi hama. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu alimtafutia. Baada ya kupaa katika madhabahu, tulipomaliza kununua ama tulipoanza, nikaambia Mungu atubariki na huo uwanja na anibarikie mtoto wangu apate shule. Alipata shule. Nilitoka na Google. Niliweka Google kutoka nyumbani kwangu nje, nikaweka Google ikanipeleka mpaka shule, maana sijui hata iko wapi, lakini nilikuwa nimeconfirm shule ni mzuri. Namba 2, nikaambia Mungu nikimaliza huo uwanja, Mungu awe amenibariki na mahali ya familia yangu. Plot. Mungu hakunibariki na plot peke yake, alinibariki mpaka na shamba. Haleluya. Tunapoongea saa hii, hata nimetoka kwangu shambani pale Malindi, nimenunua eka 2 na nimenunua plot ya 100 by 100 pale Malindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema ya ukitumikia Mungu. Kama hauna, tafuta Mungu. Tumikia Mungu naye Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa ukisikia kama vile mama amesema tunaomba, hata Mungu alikuja akalipa yake. Akaambia wewe msicheze na Mungu. Sasa Yesu walipokuwa, pointi yangu ya mwisho ni kwamba Yesu alipowaambia wekeni maji, wakaweka. Jambo la pili alilowaambia choteni. Wewe ni kufuata tu. Mnanipata?
Kabisa.
Hakuna kitu unahitajika kufanya. Wewe ni kusikia na kufa Hebu niambilie neipa hivyo.
Kusikia na kufanya. Ni kusikiza na kufanya.
Mwambie na lugha ya kwenu ile anaelewa. Mwambie na ile lugha anaelewa. Mwambie ile lugha anaelewa. Kama ni Mgiriama mwambie kwa Kigiriama. Wewe mnasikia nui. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Wewe ni kusikiza. Hebu mwambie neighbor na msalimie. Mwambie wewe ni kusikiza na kufanya. Hebu mwambie kwa lugha anaelewa. Unaona haelewi. Na ukimuona kama hasikii, mwambie wewe ni kusikiza na kufanya. Hallelujah.
Amen.
Unaposikiza alafu namba 2 na fanya. Hallelujah.
Amen.
Ukishafanya naye Baba anaingilia, anatimiza.
Amen.
Hallelujah. Yohana sura ya 15. John 15 verse 7 inasema, mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatimiziwa.
Haleluya. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na halafu maneno yangu yakae ndani. I wish ningekuwa na glasi hapa ningekudemonstratea hii. Praise the name of the living God. Ukiangalia Yesu anasema tukae tu ndani yake na maneno yake yakae ndani yetu. Namba 3, omba lolote utakalo nawe utafanya nini? Utatendewa. Very simple. Kwa hivyo Yesu anapoingia katika maisha yako, mambo yanakuwa sawa.
Amina.
Haleluya. Na ndiposa naona Yesu alipoingia katika harusi ya Kana ya Galilaya, ambapo divai iliisha, divai ilipatikana.
Amen.
Ambia neighbor hivyo. Yesu alipoingia Kana ya Galilaya, divai ilipoisha, divai ika. Haleluya. Alipoingia katika puli ya Siloamu, mtu aliyekuwa mgonjwa miaka 30. Haleluya. 30 na ngapi? Na 8. Every day alirauka asubuhi. Hata ukumbuke alipoambiwa na Yesu ungetaka kupona, jamaa anaanza story. Mimi sina mtu wa kuniweka. Maana maji yanapochimbuliwa mwingine huingia mbele yangu. Ambia neighbor, wacha story. Haleluya. Wacha story. Ati tunapojaribu kuweka biashara haziendi.
Wewe.
Wewe mwambie wacha Tunapoenda kutafuta kazi, wengine wanaajiriwa, sisi tunaachwa.
story.
Mwambie wacha story. Haleluya. Yesu akiwa ndani yako, mambo yote yanakuwa sawa sawa.
Amen.
Haleluya. Inapona.
Amen.
In Jesus name. Niliambia mtu mmoja nikamwambia kuna pepo ambayo imetawala katika pwani sana. And by the grace of God tumeanza kupambana nayo.
Amen.
Na Bwana juzi akanishuhudia kwamba tumeishinda. Roho ya mateso. Watu hawana pesa. Wengi wanateseka. Lakini ni siri hamjui. I wish ningekuwa seminar, ningewafundisha hiyo siri ya kujua siri. Unajua saa hii sijui viwanja huku, unajua viwanja ni rahisi. Ikienda sana pengine 500,000. Si ni kweli?
Ya title ndio imepanda kidogo.
Ehe, kama ngapi?
50 by 100. 3 Million.
300. 3 million. 3 million hiyo ni kidogo. Tumesikia sisi tulitoa 11. Sasa hiyo ni kidogo?
Kidogo.
Na kanisa langu si kubwa, lakini watu wamebarikiwa kujua kupitia Mungu.
Amen.
Na nyinyi mbarikiwe. Watu wa pwani kuna kitu moja hawa
Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.